Dr. Jimmy tena, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic, na leo nitaongelea magonjwa ambayo yamekuwa yakitesa wengi, ambayo tunasema ni magonjwa ya zinaa, ambayo tunasema ni sexual transmission disease, ambayo sasa leo tutaongelea ugonjwa wa kaswende. Ugonjwa wa kaswende. Sasa wengi wanajua kaswende na gonorea na gono ambayo tunasema ni kisonono, ni ugonjwa mmoja. Haya ni magonjwa mawili tofauti kabisa. Nitaelezea utofauti wake kwenye video ambazo zimeshapita, nimeshaelezea utofauti wake. Kama hujaona basi utafuatilia. Lakini leo nitaongelea kaswende. Kaswende ni ugonjwa ambao ni unaambukizwa kwa njia ya kujamiana, lakini pia ni ugonjwa ambao unasababishwa na bakteria ambao wanaingia kwako kwa namna zifuatazo. Ina maana hapa tunaangalia sababu, inakuwaje unapata changamoto hii. Kwanza ni wale watu wanaofanya tunasema ni oral sex, wanafanya seksi kwa mdomo, wanafahamu. Nadhani nilivyosema hivyo wengi wanafahamu. Lakini wale ambao wanafanya mapenzi kinyume cha maumbile, wanafanya kwenye njia ya haja kubwa ambayo tunasema ni puru au mkunduni, ndio maana vidonda pia huwa vinatokea kule. Lakini ni sababu nyingine ya tatu inaweza kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto ambaye anazaliwa, na especially yule mama akipata mtoto wakati yani akiambukizwa wakati akiwa na ujauzito. Hii ni changamoto kubwa. Hizo ni baadhi ya sababu. Na hii changamoto huwa inakuwa na dalili zipi? Inakuwa na dalili nyingi. Unaweza ukakuta vidonda kwenye uume, vidonda kwenye uke, utakuta vidonda kwenye uume, vidonda kwenye uume, vidonda kwenye uke, lakini pia inapelekea kwenye vidonda mdomoni. Mtu akiwa na vidonda mdomoni, ndio maana wengi huwa wanashtuka. Ni moja ya dalili ya ugonjwa wa kaswende. Lakini pia ni mtu kuwa na vipele kwenye viganja, anakuwa na vipele kwenye viganja, na pia anapata maumivu kwenye nyayo, unakuta kwenye nyayo pia anakuwa na vidonda, especially vile vidonda ambavyo vinakuwa vyekundu. Na dalili nyingine pia, huyu mtu anakuwa na maumivu ya mwili, anakuwa na maumivu ya kichwa na homa kali. Kwa hiyo kama una changamoto hizi, basi huenda ikawa ni kaswende. Sasa usiseme ni kaswende kabla hujaenda hospitalini kupima. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote, nenda hospitalini ujihakikishie. Wengine tu akishaona usaha tu, usaha, unajua kabisa anakojoa kwa shida, ameona usaha. Hizo ni baadhi ya vurugu ambazo atazipata. Wengi wakimbilia kutumia dawa. Sasa wanatumia dawa haijulikani ni kaswende, ni kisonono. Kwa hiyo inatakiwa uende hospitalini ukapime. Ukishapima tutajua. Lakini sasa ugonjwa una madhara gani? Madhara ambayo yapo, wengi wao wanapoteza uwezo wa kusikia. Kwa hiyo wenye changamoto hii uwezo wa kusikia. Lakini pia huwa inapelekea stroke, kiharusi, na inapelekea madhara makubwa kwenye moyo. Yaani kisonono, yaani kaswende inapelekea changamoto kubwa kwenye upande wa moyo, moyo na mishipa ya moyo inapata shida, na inapelekea shida kwenye neva. Kwa hiyo mtu akiwa na changamoto hii ya kaswende, basi huwa inapelekea shida kwenye upande wa nini? Upande wa neva. Lakini pia mwanaume anashindwa kuerekti, ile uume unashindwa kusimama vizuri. Hayo ni madhara baadhi ambayo yanatokea ukiwa na changamoto hii ya kaswende. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kuweza kufuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe ili kupata dondoo za kiafya kila siku. Lakini pia kama una changamoto hii tayari, sasa ufanyeje? Utumie dawa gani? Basi nimeshaelezea kabisa dawa ambayo unaweza ukaitumia ukiwa hapo nyumbani na isiweze kukupa madhara. Karibuni na Mungu akubariki.